Kwenye kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Salum Ali.
Waandishi wa habari Eric Kabendera na Azory Gwanda wameifanya Tanzania kutajwa kwenye orodha ya visa 10 kwa tishio la uhuru wa vyombo vya habari duniani. Gwanda ni mwandishi wa habari wa Mwananchi aliyetoweka Novemba 21 mwaka juzi kutoka nyumbani kwake Kibiti mkoani Pwani, umbali wa takriban kilomita 130 kusini mwa jiji la Dar es Salaam, na hadi sasa hajulikani alipo. Wakati Kabendera anakabiliwa na makosa yanayohusiana na uhujumu uchumi na kwa sasa yupo rumande. Ripoti iliyochapishwa na Muungano wa Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani imeyaweka matukio hayo kuwa miongoni mwa visa vya kutisha zaidi wanavyokumbana navyo wanahabari duniani. Hii ni mara ya pili kwa Azory kujumuishwa kwenye orodha ya taasisi hiyo, ikitanguliwa na mara ya kwanza Mei mwaka huu ambapo muungano huo ulimtaja mwanahabari huyo kwa lengo la kushinikiza mamlaka kuwajibika kwa kutoweka kwake. Orodha iliyotolewa mwezi huu imemtaja tena Azory na kumwongeza Kabendera kuwa kwenye orodha ya visa vilivyowakuta waandishi wengine kutoka nchi za Mexico, Colombia, India na kisa cha Jamal Khashoggi aliyedaiwa kuuawa kwenye ubalozi wa Saudi Arabia nchini Uturuki mwaka jana na mwili wake kukatwa vipande vipande. Kwanza TV imempata katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT Kajubi Mukajanga aliyetoa maoni yake kuhusu taarifa ya ripoti hiyo.
Picha yetu sio nzuri na sio nzuri kutokana na mambo ambayo sisi tunadhani kwamba yanaweza yakaepukika. Kwa mfano, nchi ikionyesha kwamba kweli kuna jitihada za kumtafuta Azory na kutoa taarifa kuhusu kupotea kwa Azory, dunia itaelewa. Kama watu watafanya makosa na kweli wakashughulikiwa kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo, dunia itaelewa. Tatizo ni kwamba inaonekana mambo yetu yanakwenda ndivyo sivyo. Watu wanapotea, lakini hatuwatafuti, au labda tunawatafuta kimya kimya, hakuna anayejua, na dunia inapouliza tunakuwa wakali. Watu wanakamatwa, wanatiwa ndani, halafu ndio wanaanza kufunguliwa mashtaka, wanaanza kutafutiwa mashtaka. Maanake utaona kama ishu ya Kabendera imekuwa kubwa kwa sababu tangu mwanzo ilivyokwenda imekwenda ndivyo sivyo.
Fulgence Massawe ni wakili wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, anaelezea mtazamo wa taasisi hiyo kuhusu visa vya unyanyasaji wa waandishi wa habari.
Taarifa iliyotolewa na One Free Press Coalition, ambao ni mtandao unaoundwa na mashirika zaidi ya 12 yanayotetea haki za waandishi wa habari na pamoja na press freedom, iliyotoka jana ya kuonyesha matukio 10 hatari zaidi ya waandishi wa habari, na Tanzania kuwa na waandishi wawili wameingia kwenye hiyo listi, sio picha nzuri sana. Nimeipokea kwa mshtuko na nimeipokea kwa picha mbaya inayokuja kwenye nchi yetu. Kuweka kwenye kundi moja na kina Jamal Khashoggi wa Saudi Arabia aliyeuliwa Istanbul, na Tanzania inaingiza waandishi wa habari wawili, haijengi picha nzuri sana kwa Tanzania, nchi ambayo iliaminika sana ni kitovu cha amani na demokrasia na uhuru. Kwa hiyo inajenga picha mbaya sana.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alipotafutwa kupata maoni yake kuhusu taarifa hiyo, hali ilikuwa hivi. Adrian Hilary Step, Kwanza TV, Dar es Salaam.